Kwa yeyote ambaye, yani kwa yeyote ambaye aliwekewa mitego, aidha alinaswa, aidha anatembeaga akifika hapo unapofika mwezi fulani, na Roho Mtakatifu ananishuhudia, kuna mtu akifika mwezi fulani mambo yake yanaharibika, na huwa anakaa, ukifikia ule mwezi anakaa katika hali ya tahadhari kwamba kuna kitu chochote kitatokea kwake na kwa familia yake. Roho wa Mungu alishuhudia kwamba hiyo hali anaifuta. Ukifika mwezi fulani katika mwaka fulani, unaona kwamba yani unakaa kwa tahadhari kwamba kuna chochote kibaya kinaenda ku okay. Mungu anakusaidia. Tunyoshe mikono yetu eneo lolote lile, wote tunyoshe mikono yetu, na tunahitaji kwenda katika viwango tunavyotaka. Na pia kama adui alikudhibiti katika huduma yako, usiende katika kasi inayotakiwa, tofauti na mwendo. Unajua mbinu ambayo shetani anatumia pia, unajua mbinu ambayo Mungu alitumia wakati Israel inafuatiliwa na jeshi la Farao. Alitumia mbinu gani? Mungu alitumia, alilegeza au alipunguza spidi ya majeshi ya adui. Kwa hiyo na mbinu ambayo shetani wanatumia kwa watu wengi, mara nyingi hutumia kupunguza spidi za watu. Sasa leo ninatangaza kwamba mtu yeyote kikwazo chochote ulichokuwa umewekewa, alafu ulifungiwa spidi, ile spidi governor, uende kwa mwendo ambaye yeye anataka. Leo tunataka twende kwa kasi ambayo Mungu anataka. Kwa hiyo roho yoyote ya udhaifu, roho yoyote uliyofungiwa, uende mwendo taratibu, uende slow. Unafanya mambo yako slow, unataka kama hutaki. Yaani safari yako mpaka wengine wanachangwa na magari. Roho is slow, ile roho chafu ya adui uliofungiwa, ile speed governor ya kipepo iondoke. Wengine wamefungiwa tu tabia, tabia ulio nayo sio yako wala sio ya Mungu. Tabia ya kuchelewesha vitu. Kazi yako unaifanya siku mbili, ungeifanya leo kwa saa moja, lakini unadanganywa eti hiyo si kazi yako tu, hata siku mbili utafanya, hata wiki ijayo utafanya. Hiyo ni roho ya adui ya kuchelewesha mambo. Tunataka kufanya mambo kwa wakati. Mungu wetu ni Mungu wa wakati, huenda kwa wakati, anatembea na wakati. Kanisa lazima liende na wakati, liende kwa spidi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana naambiwa tutapewa pako wa tai, sio wa bata wala kuku. Hasa kama ulifungiwa spidi gani, ile roho spirit ya bata, wanatembeaga hapa kutu kutu kutu, kikuku na donoa donoa tu hapo, unaona umekula unaridhika, unaona umeabudu umeridhika. Hapana, tunataka twende spidi ya Mungu katika jina la Yesu, twende spidi ya Roho Mtakatifu, twende spidi kama Mungu anavyotukusudia. Kwa hiyo chochote kilichokuwa kimekufungia gavana ya kipepo, sharti uondoke na sharti Mungu tembee. Umeweka kambi miaka nenda rudi, mabadiliko uyashuhudii. Tunataka huduma zenye mabadiliko, tunataka huduma zenye matunda, tunataka huduma zenye matunda. Na Mungu anabariki watu wenye matunda, anabariki huduma yenye matunda, kanisa lenye kuzalia Mungu matunda, kila kitu kiende kwa wakati. Hasa kama wewe ni kwa wakati wa Mungu, wakati watu wamepanda, wakati mvua za masika na vuli zimeanza, wewe upande uende na wakati. Watu sasa wanatoa shuhuda hapa, namshukuru Mungu amenibariki, nimevuna kweli, nimefanikiwa, sasa najenga ghorofa. Jamani, kumbe na mvua bado inanyesha, na mimi naenda kununua leo mbegu, naenda kupanda. Wenzako wameshuhudia ushuhuda wa mavuno. Hasa kwa sababu una mawingu unakimbilia kwenda kupanda, na wengi wameambulia hasara, wanapishana na wakati wa Mungu. Hizo ni roho ambazo zilikamata watu. Tunataka sasa funguliwa, mitego ya adui iondoke, ufahamu wako funguliwe, maisha yako funguliwe, huduma yako ifunguliwe, kipawa chako kifunguliwe, maisha yako yafunguliwe, familia yako ifunguliwe, ubinti wako ufunguliwe, ujana wako ufunguliwe, elimu yako ifunguliwe, cheo chako kifunguliwe. Una cheo kikubwa, elimu kubwa, lakini maisha unapitwa na mchoma vitumbua vijijini. Ni adui, achilia maisha yako. Mimi nasema huu ujumbe sasa utekenya akili yako, uachiliwe huru. Tunataka tuishi maisha ambayo Mungu alitukusudia tangu mwanzo. Tuwe na maisha ambayo Mungu alitukusudia tangu mwanzo. Tuwe na maisha ambayo Mungu alitukusudia tangu mwanzo. Tuwe na maisha stahiki. Tuwe na maisha ya kiwango, lengo ambayo natakiwa uishi. Hatutaki kula kama watumwa. Taki kula unalambalamba makomba, kula mlo halali. Kula mlo halali. Kula mlo halali. Kula mlo halali. Mwanadada kula mlo halali. Kijana kula mlo halali. Wewe mfanyakazi wa biashara, wewe msomi kula mlo halali. Adui Unaishi maisha sio ya kwako, unaishi maisha sio ya kwako. Natangaza leo, nafunguliwa na Mungu anakupa uwezo wa kujitambua. Utaishi maisha kwako, utavaa mavazi mazuri, utakula chakula kizuri. Kuna mtu hapa Roho Mungu ananishuhudia kwamba amejenga miaka imepita mitatu, minne, mitano, anashindwa kuendeleza. Roho ya kipepo ilimzuia mpaka alikuwa anataka kuuza ile nyumba. Roho Mungu anashuhudia na kufungua, na sasa unapokea funguo na unaanza kujenga ile nyumba mpaka mwezi wa 12 utaingia. Mpaka mwezi wa 12 utaingia. Mpaka mwezi wa 12 utaingia. Unajua kuna shetani anacheza na kanisa kwa mbinu. Hasa na wapendwa wengi wakifika kanisani wakiimba wakinena kwa lugha unasema wako rohoni wataki kuambiwa. Sikiliza. Mungu amenituma niseme na kanisa. Kama wewe ni kanisa, ni kiungo katika mwili wa Kristo, sikiliza. Watu wamesafa, wamekata tamaa. Yaani tunaoneana nafuu. Ukimtazama mwenzako, ala shalom shalom, Yesu ni Bwana. Anajitahidi kucheka na kuonyesha meno, onyesha ana furaha, sio furaha. Anajitahidi kuonyesha tabasamu, ile alama ya meno. Shalom, Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu. Amen, Yesu ni Bwana, tunasonga mbele kwa kweli. Lakini moyo wake, nafsi yake imeinama. Leo nafsi zinainuliwa juu. Utatoka hapa miguu yako inakanyaga. Ulikuwa unatembea kwenye lami kama unatembea kwenye mashimo. Leo nafsi yako inatoka mahali hapo unatembea, unakanyaga kwa nguvu, unakanyaga kwa hakika. Nyosha mikono yako, changamka, na wala usiombe kama unaongea na shemeji yako, unaongea na nani, unaongea na Mungu. Na aliyekuwa amekufanyia mbinu chafu ni adui. Anatakiwa asikie sauti yako kwamba umesikiliza ujumbe katika madhabahu ya Bwana, hatakiwi tena kufanya mchezo na wewe. Na unamwambia kwa ufupi, nimegundua mbinu zako chafu. Kwa sasa hivi kila mitego na hila zote za adui ulizokuwa umewekeza kwenye akili yangu, wakati mwingine adui anaanza kukupa mawazo, unawaza kama yeye anavyotaka uwaze, unafikiri kama yeye anavyotaka ufikiri, unatenda kama yeye anavyotaka utende, kwa sababu ameteka nafsi, ameteka ufahamu wako. Kwa hiyo unajiona ni wewe, lakini amefix mawazo yake, amefix mipango yake. Kwa hiyo pia omba yale yasiyotokana na Mungu ndani yako ing'olewe. Ndio maana akasema kila pando asilopanda Baba mbinguni ndani yako linatakiwa ling'olewe. Kila pando asilopanda Baba mbinguni ndani yangu ling'olewe. Kila mipango iliyopandwa na adui asiyepanga Baba mbinguni ndani yangu ing'olewe. Kila mipango, kila mawazo, kila fikra isiyotokana na Mungu iondoke. Kila mipango ambayo umefuatilia spidi inaenda kula hela zako zote. Wengine mapepo yanawapa wazo, unawekeza hela zako, mapepo yanaenda zoa hela zote, kumbe ilikuwa ni wazo la kipepo. Sikiliza ujumbe ule wa Mungu ameniambia niseme waziwazi na wewe. Oh Lord God, nyosha mikono yako, omba, mimina moyo wako kwa Bwana. Usiangalie wa kulia wala wa kushoto kwako, wala asikusumbue. Na kama uko na mke wako na mchumba wako na rafiki yako na nani, asikusumbue. Huu ni wakati saa yako na Mungu. Huu ni wakati saa yako na Mungu, na saa yako kutangaza chochote alichoratibu adui kinyume na wewe kinatakiwa kiondoke katika jina la Yesu. Haleluya. Nyosha mikono yako, sema kwa sauti, kwa ujasiri, ukiwa na hasira na nguvu za giza, ukiwa na hasira na mipango aina yoyote, ukiwa na hasira na ajenda zozote na mitego aina yoyote. Haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, Baba, katika jina la Yesu. Ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Nimesikiliza neno lako. Nimeitikia neno lako. Nimelikubali. Neno lako li hai. Neno lako lina nguvu, tena lina ukali kuliko ule upanga ukatao kuwili, tena linachoma kuzigawanya roho, nafsi na mwili na viungo. Hakuna kiungo ambacho hakitaguswa na hakitakuwa wazi machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Bwana Yesu, ninaachilia moyo wangu kwako, ninajiweka kwako wazi. Angalia moyo wangu, chunguza moyo wangu, chunguza akili yangu, chunguza maisha yangu, angalia mipango yangu, angalia ibada yangu, angalia utendaji wangu, angalia mipango niliyo nayo. Angalia Bwana, mahali popote niliponaswa na mitego ya adui, mahali popote nilipokwama, nilipotitia, katika jina la Yesu aliye Bwana, mbinu zozote zilizotumika zikanikamata, zikanizuia katika huduma yangu, katika kazi yangu, Katika elimu yangu, katika kipawa changu na kwa chochote ninachokifanya. Napanga mambo hayaendeki, nikichukua hatua kufanya narudishwa nyuma. Natangaza sasa kila ambacho adui alikipanda ndani yangu pasipo kujua na kwa kujua. Bwana Yesu, nanyenyekea kwako, nahitaji unichunguze. Chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu, uone ni kitu gani kinacholeta majuto katika maisha yangu, kinacholeta majuto, kilichosababisha mimi nikwame katika biashara zangu, katika huduma yangu, katika masomo yangu, katika kazi zangu. Katika jina la Yesu, natafuta kazi, nimewekewa vikwazo, nina mtaji, nashindwa kufanya kazi, nimekuwa nafanya jambo moja miaka mingi, lakini siku ya leo katika jina la Yesu aliye Bwana, neno lako lina nguvu, neno lako lina uwezo, lina mamlaka ya kuweza kunifungua. Hivyo ninafunguliwa sasa katika kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo, mahali ambapo adui alinitenda kwa akili, mitego ya aina yoyote, mahali popote, kwenye tope lolote, kwenye msitu wowote, kwenye shimo lolote, ninatoka. Kila maneno niliyotamkiwa, ninafunguliwa katika maneno hayo. Asante Bwana Yesu, unanipa neema. Napokea neema, napokea neema ya kuanza upya. Nainuka, ninatoka mahali nilipokwama, ninatoka mahali nilipokwama. Endelea kuomba nami natamka juu yako. Baba, katika jina la Yesu aliye Bwana, asante kwa ajili ya neno hili. Neno lako li hai, neno lako lina nguvu, linapita kila mahali, linagawanya roho, nafsi, mafuta. Hakuna kiungo chochote ambacho hakiguswi na neno lako. Hakuna mahali ambapo mwanadamu aguswi na nguvu ya neno. Kwa jina la Yesu aliye Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye Bwana, ninatamka sasa kila mahali ambapo ulikwama, ninaamuru katika jina la Yesu aliye Bwana, toka mahali ulipokwama, toka kwenye shimo. Natangaza kikwazo ulichowekewa, natangaza funguliwa, toka kwa jina la Yesu aliye Bwana. Mitego iliyokunasa na kufungua kwenye mitego hiyo katika jina la Yesu aliye Bwana. Roho ambayo uliyotupiwa, unafanya mambo muda mrefu, wakati jambo lilikuwa ni la saa moja au siku moja, unatumia miaka na miezi, ninakufungua katika uongo wa adui. Kila alichowekeza adui kwenye moyo wako, kila alichowekeza adui kwenye akili yako, kwa jina la Yesu aliye Bwana, pokea matunda ya elimu yako, pokea matunda ya elimu yako, pokea matunda ya kipawa chako, pokea matunda ya cheo chako, pokea matunda ya huduma yako katika jina la Yesu aliye Bwana. Kila mtu achangamke, aliyetembea mikono mitupu miaka mingi, aliyetembea mikono mitupu miaka nenda rudi, natangaza mikono yako sasa ifunguliwe, imetiwa nguvu, imebarikiwa, itakuwa na nyara, itakuwa na nyara. Kuna mtu Roho wa Mungu ananishuhudia, ametembea miaka 10 sasa, anataka kununua gari anashindwa, anataka kununua gari anashindwa. Roho Mtakatifu ananishuhudia, anatangaza, anatengeneza mazingira mazuri ya kupata gari nzuri, ya kupata gari nzuri. Umetaka kupanda cheo na kwa nguvu. Mungu anaweka kila mtu nafasi yake. Mungu anaweka kila mtu nafasi yake. Mungu anaweka kila mtu nafasi yake. Piga makofi katika jina la Yesu. Kila mtu anawekwa mahali pake. Kila mtu anawekwa kwenye nafasi yake. Kila roho zilizokuonea umewekwa mbali nazo. Mungu amekupa nguvu mpya, amekupa mtazamo mpya, amekupa jina jipya katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimekutakia baraka na nguvu na ushindi. Nenda eneo jipya. Sema napokea kwenda eneo jipya. Sema napokea kwenda eneo jipya. Napokea kwenda kiwango kingine. Napokea kuwa katika nafasi yangu. Aliyekuwa kwenye nafasi yangu aondoke sasa. Aondoke sasa. Aliyekuwa kwenye nafasi yangu aondoke sasa. Aliyeshikilia gari langu aliachilie sasa. Aliyeshikilia cheo changu akiachilie sasa. Aliyeshikilia nyumba yangu, kiwanja changu akiachilie sasa. Aliyeshikilia nafasi yangu popote pale aachilie. Ninaenda kiwango changu, ninaenda kwenye nafasi yangu. Nipishe na kuja, nipishe na kuja na nguvu mpya, na kuja na nguvu mpya, na kuja na nguvu mpya. Sema kwa sauti, nakuja kwa nguvu mpya, nakuja kwa nguvu mpya, nakuja kwa nguvu mpya katika jina la Yesu aliye Bwana. Kuna mtu yuko mahali hapa anasoma kwa shida, anasoma kwa shida, alipata mkopo lakini ukafutika, yaani katika mazingira ya kutatanisha akawa hauoni tena, akataka kuacha kusoma.
Lakini sasa anasoma kwa shida kwa mazingira magumu. Anasoma kwa shida na kwa mazingira magumu. Kwa shida na kwa mazingira magumu. Lakini Roho Mtakatifu ananiambia kinachoshindaniwa, kinachopiganiwa ni ile neema iliyo ndani yako, ile kipawa kilicho ndani yako. Mtu namna hiyo, hebu njoo ashike mkononi. Roho wa Mungu ananiambia kuna mtu anasoma katika mazingira magumu sana, lakini kipawa kilicho ndani yake ndio kimeshindaniwa. Adui anakipigania, anataka awe na giza future yake, lakini Mungu anatangaza future yako itang'aa tu. Future yako itang'aa tu. Asante. Naomba aje yule kijana nyuma ya mbiashara, yule mama kama kuna mtu alipangiwa maisha sio ya kwako kabisa. Njoo, njoo, njoo. Maisha uliyokuwa nayo sio yako. Mungu amekupa maisha mapya mazuri. Nyosha mikono yako. Sema asante Bwana Yesu. Umenipa neema, umenipa kibali. Mitego iliyo ninasa nimefunguliwa, nimefunguliwa. Kuanzia leo nitaruka kama ndege aliye huru kwa mbawa zako, kwa mbawa zako. Siko mtegoni tena, siko mtegoni tena. Haya, katika jina la Yesu aliye Bwana, roho za hofu zilizokuweka kunasa jina la Yesu, katika jina la Yesu, mitego yote inaondolewa. Bwana Yesu, asante, tunakushukuru kwa ajili ya muda mzuri ambao tumekuwa nao katika ibada hii ya leo. Tunashukuru kwamba umetutendea mema. Pokea utukufu, pokea utukufu, pokea heshima. Kuna watu wagonjwa, weka mkono mahali ambapo kuna uvimbe. Weka mkono penye uvimbe. Papasa, papasa, papasa. Katika jina la Yesu aliye Bwana, ninatamka uvimbe ule, Roho Mtakatifu tupa nje, tupa nje. Hofu ya kifo iondoke, mpe maisha mapya katika jina la Yesu. Bwana Yesu tukuzwe na ubarikiwe. Tunashukuru kwa ajili ya ibada nzuri tuliokuwa nayo. Tumekutukuza, tumekubariki na tutaendelea kukuona ukitutendea tena na tena. Bariki kanisa lako hili lisonge mbele kwa nguvu na litende kazi katika viwango vya juu sana. Na Mungu, kila mmoja aliyeko mahali hapa anaenda kukuona na anaenda kukutukuza kiupya. Maana ni wewe unayetenda na unayetembea na kanisa lako katika Kristo Bwana wetu. Haleluya. Amen.